Wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana wameanza kampeni yao vizuri kabisa, kampeni ya mechi za kirafiki zaidi kuendelea kujiandaa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Tunajua kwamba wako kwenye pre-season ambapo hapo jana wameshuka dimbani na kukipiga dhidi ya Canal Sports Club na Simba wakaibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ya kwake mchezaji Ahoua mabao mawili akiyafunga, lakini Agustine Okejepha bao la tatu dakika ya 120. Hivyo Simba wako vizuri na wameanza vyema kabisa katika kampeni yao. Lakini licha ya hayo, kocha Fadlu Davids ameweza kufunguka namna ambavyo amekitazama kikosi chake katika mchezo wa kwanza, na amesema kuna kitu ambacho amekiona katika huo mchezo anahitaji kukifanyia kazi zaidi. Kitu kikubwa ni namna ambavyo Simba walitengeneza nafasi nyingi, lakini bado hawakuweza kuzitengeneza kuwa magoli. Hivyo yeye kwa upande wake anaamini ana kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba washambuliaji waliopo katika kikosi cha Simba wanafanya vyema zaidi katika sehemu hiyo ya kuweza kumalizia mipira katika eneo la ushambuliaji, ndo kitu ambacho anakihitaji. Lakini zaidi amezungumzia kuhusiana na muda ambao yuko nao wa pre-season na mambo ambavyo yanafuata mbele. Ana muda mchache wa kuendelea kukinoa kikosi hadi kuelekea msimu unaokuja ambao tunajua tarehe ya msimu kuanza imekwisha kutangazwa. Tarehe 16 ndipo ligi itaenda kuanza, lakini tarehe 8 itapigwa mbungi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans katika mchezo wa ngao ya jamii, ngao ya hisani ambao unatarajiwa kufanyika tarehe hiyo, tarehe 8. Hivyo yeye bado ana nafasi nzuri ya kuangalia kikosi chake kwa namna ambavyo amekitazama katika mchezo wa kwanza, kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo amevifundisha, je, wachezaji wamevielewa kiasi gani? Kitu ambacho anakitaka timu kifanye, je, kinafanya kama ambavyo anatarajiwa afanye? Ndio kitu ambacho amepata faida kukitazama katika mchezo ambao hapo jana Simba wameweza kucheza. Asante kwa kuichagua Mtanange TV kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.